Mzee wangu Ahmed Malaika, pamoja naye katibu wa Simba wilaya ya Ilala, ndugu yangu Othman Ulimwengu, mwenyekiti wa tawi la Ngurumo ya Simba, Ngurumo ya Radi, wanachama wa tawi hili, mashabiki wa Simba, assalamu alaikum. Awali ya yote, ninayo furaha kubwa hii leo kuja kujumuika nanyi kwenye hafla hii ya kufurahia kutimiza miaka 5 ya tawi letu ya Ngurumo ya Radi. Lakini nianze kwa kuwapongeza na kuwashukuru wale wote ambao tumekusanyika hapa hii leo Ukonga Mazizini kuja kufanikisha jambo hili. Hali ya hewa sio rafiki, mvua ni kubwa huko tulikotoka hadi huku, lakini mkasema togola gamale, lazima tufike eneo la tukio, tuloe, tuloane, lakini lazima tufike kwenye jambo letu ili Simba yetu iweze kusonga mbele. Kwa wale wote ambao wamefika hapa hii leo, niseme asanteni sana, na haya ndiyo mapenzi makubwa ya ninyi na Simba yenu.
Uba! Uba!
Lakini vile vile nilipongeze tawi hili la Ngurumo ya Radi kwa kufikisha miaka 5. Sio jambo jepesi hata kidogo. Matawi yetu yana mambo mengi kweli kweli. Matawi yetu yana misuguano kweli kweli. Matawi yetu yana vita hasa hasa. Kwa hiyo ukiona tawi limeanzishwa 2020 na hii ni 2025, bado tawi ni lile lile moja, ni jambo la kujipongeza ninyi viongozi na kuwapongeza wanachama wenu kwa kuweza kuwa wamoja kwa kipindi cha miaka 5. Na sisi tunawaombea muendelee kukaa kwenye mshikamano huo huo, muendelee kuwa wamoja hivyo hivyo, mje muwe matawi tawi kongwe kama ilivyo tawi la Mpira Pesa, kama ilivyo tawi la Terminal, kama yalivyo matawi mengine ambayo yana zaidi ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Sio kama hawajawahi kupitia misukosuko, wameshapitia misukosuko, lakini kupitia katiba mama ya Simba Sports Club wakarejea kwenye mstari na mambo yakaenda vizuri mpaka hii leo matawi yao bado yameendelea kusimama. Lakini niwapongeze vile vile viongozi wa matawi ya Simba wilaya ya Ilala, wamekuwa thabiti kuhakikisha kwamba wanasimamia vema matawi yao, kuyaongoza vema matawi yao, na hatimaye matawi ya wilaya Ilala yamekuwa na mwitikio chanya wa Simba nguvu moja. Kwa hili mwenyekiti, pokea zangu salamu pamoja na katibu wako, mnafanya kazi kubwa kuyalea haya matawi, kuyaongoza haya matawi, na hatimaye yanakuwa bora na yanasimama kwa faida ya Simba Sports Club. Mzee wangu Malaika, tuko sawa lakini? Nasikia eh? Hebu simama kidogo.
Aha. Mwarabu kafa, chuma hicho. Chuma hicho.
Tangu mtoto nazeka nayo, naipenda Simba. Tangu mtoto nazeka nayo, naipenda Simba. Tangu mtoto nazeka nayo, naipenda Simba. Yuko ndani ya moyo wangu mwenzako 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 Simba.
Twende mzee Malaika.
Naipenda Simba. Tangu mtoto nazeka nayo, naipenda Simba. Zangu mjimba mjimba ukicheza na Simba.
Unaifahamu hiyo staili anayocheza mzee Malaika? Yaani hiyo inakwambia wanga wote wameondoka, Mwarabu lazima afe. Hicho chuma hicho tutakipakia kwenye BM, si ndio wanawakimbia hao? Watakuwa wazee wawili na mbuzi wanne, Waarabu lazima waondoke. Mwarabu tutawaongezea chuma hicho.
Asante mzee Malaika.
Ni katika wale wazee wafupi tuliokuwa nao Simba Sports, mmoja wapo hea, tunao wengi, na tumekuja huku Ukonga Mazizini kuja kuangalia wale mbuzi wetu, maana tuliwaleta huku.
Ya saizi tunaenda na mbuzi 6. DJ usipige mziki baba, uache hivyo hivyo.
Ndugu zanguni, pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 5 ya tawi letu la Ngurumo ya Radi, lakini sababu nyingine kuu ambayo imetuleta hapa ni kuja kuhimizana, kuja kuhamasishana, kuja kuitana kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 9 ya mwezi wa 4, mchezo dhidi ya Al Masry, robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumekuja huku kueleza kwamba tunawahitaji wanasimba wote wa Ngurumo ya Radi, tunawahitaji wanasimba wote wa Ukonga Mazizini, tunawahitaji wanasimba wote wa Gongo la Mboto, tunawahitaji wanasimba wote wa Mombasa, wanasimba wote kwa ujumla tunawahitaji Benjamin Mkapa siku ya tarehe 9 wiki ijayo, siku ya Jumatano. Kwenye tawi hili la Ngurumo ya Radi asibaki mtu yoyote, labda mgonjwa ambaye anapumulia mashine, lakini wale wote wazima tarehe 9 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, simamia hilo. Tuna mechi muhimu sana tarehe 9, muhimu kweli kweli, mechi ambayo itaenda kuandika historia mpya ya klabu yetu, lakini ni mechi ambayo itakwenda kurejesha heshima ya Simba Sports, lakini ni mechi ambayo tunakwenda kuvunja mwiko wetu wenyewe wa kuishia hatua ya robo fainali na kwenda hatua ya nusu fainali. Sina hakika kama kuna mwana Simba ambaye anavutiwa na timu yake ya Simba kuishia robo fainali kila siku. Kama hilo jambo linakukera la kuishia robo fainali kila uchwao, basi jukumu lako ni kuja uwanjani siku ya tarehe 9, kwa pamoja twende tuipeleke Simba yetu nusu fainali. Kama kweli inakuuma, kama kweli inakusorokota, kama kweli inakukera Simba kuishia robo fainali, basi suluhu yake ni tiketi yako ya tarehe 9 kuingia uwanjani, tunakwenda wote nusu fainali. Ingine zaidi ya kwenda kumtoa Mwarabu. Hatuendi kucheza mechi tarehe 9, hatuendi kujadiliana na Mwarabu tarehe 9, tunakwenda kumtoa Mwarabu, mnyama aende nusu fainali. Tunaposema tunakwenda kumtoa, maana yake ni kwamba tutamlazimisha, tutamng'ang'aniza, tutampelekea moto, tutafanya kila kinachowezekana mnyama aende nusu fainali. Niseme tu kwamba hatuko tayari kuona tunadhalilika nyumbani kwetu. Hatuko tayari kuona tunashindwa kwenda robo fainali, nusu fainali nyumbani kwetu. Hatuko tayari kwa namna yote ile kuiaibisha Benjamin Mkapa. Hatuko tayari kwa namna yote ile kuiaibisha Tanzania. Tutafanya kila kinachowezekana ili mradi mnyama aende hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ndugu zanguni, jukumu la kuipeleka Simba nusu fainali haliwezi kuwa jukumu la mtu mmoja peke yake, wala haliwezi kuwa jukumu la wachezaji peke yake ama viongozi peke yake. Jukumu la kuipeleka Simba hatua ya nusu fainali ni jukumu la kila mwana Simba.
Kila mwana Simba kwenye uwezo wake apambane anavyoweza, anunue tiketi yake, tukutane Benjamin Mkapa. Inyeshe mvua, barabara zifungwe, kuwe na mafuriko, lakini sisi siku hiyo tunaamkia Benjamin Mkapa, tunakwenda kufanya ubaya ubwela, twende zetu hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo usikae hapa Ukonga Mazizini unasubiri siku ya mechi utoe shilingi 500 yako uingie kibanda umiza uende ukaangalie mechi, au umekaa sebuleni kwako unasubiri kuangalia mechi. Kila mwana Simba tarehe 9 atoke nyumbani kwake, tukutane Benjamin Mkapa. Hii sio shughuli ya watu maalum, hii ni shughuli ya wanasimba wote. Tukifedheheka tumefedheheka wanasimba wote, na tukifaulu tumefaulu wanasimba wote. Tusisubiri kufedheheka, twendeni kwa pamoja Benjamin Mkapa, twende tukaingie nusu fainali, tuendelee kutamba mjini. Tunahitaji kutumia nguvu kubwa kweli kweli katika mechi hii, kwa sababu wapo watu ambao wanatusubiri tufeli waibuke na waanze kutukejeli. Sasa tusiwape hiyo nafasi. Kila mwenye nguvu atumie nguvu yake, tuhakikishe ya kwamba tunakwenda nusu fainali safari hii. Na kila tukimwangalia Mwarabu tunayecheza naye tunamudu kabisa. Katika Waarabu wagumu ambao tumecheza nao, huyu sio kabisa katika hao wagumu. Huyu ni Mwarabu ambaye tunamudu vizuri tu, tunaweza kuruka naye vizuri tu, tunaweza kumfanya vibaya vizuri tu, tunaweza kumtoa mapema tu, inawezekana, na hii tunafuzu.
Waje waje Waarabu waje. Waje waje Waarabu waje. Haya, nasema kwa Mkapa kaondoka bila kuaga, nasema kwa Mkapa kaondoka bila kuaga, nasema kwa Mkapa kaondoka bila kuaga. Waje waje Waarabu waje. Waje waje Waarabu waje. Haya, nasema kwa Mkapa kaondoka bila kuaga, nasema kwa Mkapa kaondoka bila kuaga. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu, ni wana Simba wa ngurumo ya radi. Sifa ya Simba, sifa ya mwana Simba sio kukata tamaa, wala kuvunjika moyo, wala kurudi nyuma, wala kukaa nyonde nyonde. Ni kweli tunakubali tumepoteza mechi ya kwanza, lakini isituvunje moyo, badala yake ituongezee morali zaidi kuelekea katika mechi yetu ya kesho kutwa. Twende tukusanye nguvu zetu, twende tukamtoe Mwarabu. Kama tulimuua Al Ahly, kama tulimuua Wydad, kama tulimuua RS Berkane, hatuwezi kumshindwa Mwarabu wa toleo la 4. Huyu ni saizi yetu, yani ni saizi yetu kabisa. Makosa ambayo yalitokea katika mechi ya kwanza kule yanabaki kuwa ni makosa, mwalimu na vijana wake wanafanyia kazi na tunaamini hayatajirudia, lakini huyu ni saizi yetu kabisa. Na kile ambacho kilitokea kule Misri ndo yale maajabu ya mende kuangusha kabati. Hasa maajabu kama hayo huwa hayajirudii mara mbili. Amefanikiwa kuangusha kabati kule kwao Dar es Salaam, nizamu ya kabati kusimama imara. Silaha ya kila mwana Simba siku hiyo ni tiketi yake. Ujanja wa mwana Simba siku hiyo ni tiketi yake. Asibaki mtu nyumbani siku hiyo, Kila mwana Simba tukutane Benjamin Mkapa. Na unabaki nyumbani unafanya kitu gani? Kwa mfano, unasuka ukili, unabaki nyumbani unafanya nini siku hiyo? Mashabiki wa Azam hawana pa kwenda siku ya tarehe 9, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa Dodoma Jiji hawana pa kwenda siku hiyo, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa Kagera Sugar hawana pa kwenda siku hiyo, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa KMC siku hiyo hawana pa kwenda, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa Nyuma Mwiko wanabaki wanakula nazi nyumbani siku hiyo.
Hapa tumefurahi, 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 tumefurahi. Ebo mdomo, mdomo umewaponza jamani, huo mdomo. Haya nasema huo mdomo, haya nasema huo mdomo. Baba tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi. Ebo mdomo, ebo mdomo.
Sasa kama hao wote hawana shughuli ya kufanya tarehe 9 ya Jumatano, wanabaki nyumbani wanakuna nazi, mwana Simba unabaki kufanya nini na hao watu? Tuwaachie majumba waendelee kufanya shughuli za nyumbani. Sisi wana Simba twende Benjamin Mkapa, tukirudi tunakuta chakula tayari.
Maneno yao tumeyazoea, ala jeuri yao tumezoea. Moyo wabaki nyumbani kula kulala, moyo wabaki nyumbani kula kulala. Haya nasema wabaki nyumbani kula kulala. Maneno yao tumeyazoea, jeuri yao tumezoea. Watoto wakosa kula kulala, watoto wakosa kula.
Zunguni, tuendelee tena kuzungumza. Tukimaliza hapa tunaelekea Tabata Dampo, kuna shughuli nyingine huko tunakwenda kufanya kwa ajili ya kuendelea kuhamasishana wana Simba. Hii ni wiki ya heka heka, na sisi hizi kazi tunaziweza na tunazifanya bila kuchoka, kuhakikisha kwamba wana Simba wanaitika, wanaitikia na wanakuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Jana tumetangaza mgeni maalum katika mchezo wetu dhidi ya Al Masry, lakini vile vile tukaonesha nia ya kumwalika mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha, na niwaambie tu kwamba amefurahi mno na anaweka sawasawa ratiba zake aje kujumuika nasi, aje kujumuika na Simba, aje kujumuika na Watanzania wenzie. Lakini leo niko hapa katika tawi hili la Ngurumo ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum kuelekea katika mchezo huo. Safari hii tumedhamiria ubaya ubwela, na tunapiga kila engo, na tunakusanya kila nguvu, na tunamwalika kila mtu mwenye mchango mkubwa kwenye jamii hii ili mnyama aweze kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Wachawi wengi ndugu zangu, wabaya watu, msifikiri tunakwama tu kwa bahati mbaya, na watu wamekunja nafsi kweli kweli. Sasa lazima tualike nyuklia za kila namna kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu na anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9. Kwa mantiki hiyo basi, niko hapa Ngurumo ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum ambaye atahudhuria mchezo wetu wa tarehe 9, naye si mwingine ni Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Hatuache mtu safari hii, tuhakikisha kwamba mnyama anakwenda nusu fainali. Kwa heshima na taadhima kutoka Simba Sports Club tunamwalika, tunakualika Mtume Boniface Mwamposa kwenye shughuli yetu ya tarehe 9. Bulldozer. Na tunafanya mazungumzo naye hapa, ikiwezekana kesho kwenye ibada tukawauzie waumini wake tiketi. Ndugu zangu, kwenye kumalizia tu, twende mbele turudi nyuma. Hii mechi tunaitaka, na hii ni kutoka moyoni. Hii mechi tunaitaka, na kila mwana Simba ajiambie kwenye nafsi yake ya kwamba hii mechi tunaitaka na hii mechi tunavuka. Kila mwana Simba akikaa peke yake aseme ya kwamba hii mechi tunavuka, hatuna option nyingine yeyote mwaka huu zaidi ya kuvuka kwenda nusu fainali. Na kuvuka huku tutavuka wote wana Simba. Tiketi yako ndiyo mkombozi wa kuivusha Simba kwenda hatua ya nusu fainali. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wanangurumo, tiketi imenunua lakini mwenyekiti au mmecheza cheza tu ngoma?
Hapana, tunanunua. Tushanunua na sisi lazima twende. Tunakwenda siku zote.
Mko wangapi? Mko wangapi?
Zaidi ya 100.
Zaidi ya 100. Ndio. Biashara nzuri. Na wengine ambao sio wanachama wa tawi hili, mnaweza mkajiunga na tawi hili kwa ajili ya kuja uwanjani siku hiyo. Mzee Malaika, una miaka mingapi? 64. Anatosha. Nimetumwa wa miaka 64. Huyu anatupeleka nusu fainali. Huyu tukimtoa